Sikia bwana, ikabidi sasa mshikaji akasema bwana, vifaa tungekupatia lakini viko mbali, au sio bwana?
Bado. Mm.
Ah, baridi, lakini hawajamwambia, sema wao wenyewe tu walikuwa wanaongea.
Yeah.
Ikabidi wamevuta vuta pale.
Mm.
Yule mshikaji yule au vipi bwana, yule mteja nakwambia mteja alomseisa usiku, ikabidi agongee kwa wale machizi, agongee ule ugwai ule.
Mm. Yeah.
Akagongea pap.
Rosto.
Rosto hiyo.
Yeah.
Ikibidi wale machizi wakamwangalia au vipi bwana, wakamtembezea. Baada ya kumtembezea au vipi bwana, ikabidi wao machizi wachukue vile vinani vyao au vipi bwana.
Mm.
Kwanza ile kuja toroli pale, wakaweka mzigo wao, afu wakatembea.
Amba.
Kwa hiyo ugwai akamwachia mshikaji avute vute, na sisi wenyewe kwa sababu baridi nini tukawa tunagongea gongea, lakini mwanangu ugwai ulikuwa mkali sana. Sio kitu cha kuvuta, sema basi tu maisha.
Ah, tena mtaje.
Unajua katika maisha jinsi unavyotembea nini, kila kitu uko mbele hapo unachokutana nacho.
Yeah. Sahihi.
Yaani wewe fresh tu au vipi bwana?
Sahihi kabisa.
Basi kweli mwanangu tumekaa kaa pale, wale machizi baada ya kuondoka, au sio bwana, tumekaa kaa pale, mara kaingia yule mama
Mchele.
mwenye hoteli yake, mwenye kibanda chake na toroli nini na mizigo kibao, mavyombo vyombo nini, au sio bwana? Sisi baada ya kumuona anaingia pale, au sio bwana, sisi tukanyanyuka tukawa tunatoka.
Kabisa.
Yule mama akasema mnakwenda wapi? Kizuru. Mnakwenda wapi? Msiende, kaeni, mnaniona mimi mnatoka, kaeni tu hapo, sio na wasi wala nini. Kabidi sisi tukarudi tukawa tunakaa, tukakaa pale. Yule mama akapanga vitu vyake, au sio bwana, akatuuliza mnafuna kuamba kupi? Yaani mnakwenda wapi? Namba tunafuna kuamba debeni. Mnaenda debeni kwa, mnaamba debeni kwa unyayo. Naomba tunakwenda debeni kwa miguu. Ndio hamba wa debeni kwa unyayo. Yaani tunakwenda debeni kwa miguu.
Mm. Yeah.
Yaani yule mama kwanza najua kushangaa, akasema au. Yaani kashangaa mnatoka hapa Mpangeni mnakwenda debeni kwa mguu. Akashangaa sana, akasema mbali sana, far away.
Mm. Mm.
Mbali sana, bora mtafute nauli. Kaambia basi hamna shida mama. Tukapiga piga naye story pale, baada ya jua linatoka toka ikabidi sisi tutoke pale tuhambe tuondoke zetu. Asubuhi ile baada ya kuondoka zetu tunatoka pale kwa yule mama, au sio bwana? Fika pale stendi tunamuona kuna mshikaji au vipi bwana, anauza sigara, kaweka kiboksi chake tu ile kindao chake kicha mtindo au vipi bwana? Anauza sigara. Wazuri wakija pale wananunua sigara, wanavuta, wanatembea. Sigara, wanavuta, wanatembea. Sisi tukamwangalia ule baharia, au sio bwana, tukaona ule atakuwa mbongo yule. Ikabidi sisi kama kujipitisha vile. Baada ya kujipitisha yule baharia mwenyewe akatuangalia akasema wale watakuwa Tanzania.
It's Joel
Yule baharia tukamsikia oya. Anatuita ile oya. Sisi tukageuka nyuma. John. Kabidi sisi tukarudi tukamfuata.
Unaposikia maoya tu. Eh?
Sikujua yule mbongo. Na mwenyewe baada ya kuona vile akasema wale wabongo.
Maoya tu. Hawana baya.
Akasema ile ni familia ya nyumbani.
Kabisa.
Basi kweli mwanangu katimba kwa mshikaji pale. Kufika pale akatuweka chini, au sio bwana? Bwana nyewe mmeingia lini? Tukamwambia bwana sisi tumeingia jana hapa.
It's Joel
Mmeingia jana, mmefikia wapi? Tukamwambia sisi tufikia wapi baharia wetu? Tumelala kwa mama ntilie usiku au vipi bwana? Ndio tumeamkia hivi. Baharia akasema da, baridi wanangu, lakini hapa sio pa kucheza cheza, askari wengi sana hapa. Hapa askari wengi. Sasa la kufanya la msingi, kaeni hapo nisubirini hapa mimi nimalize sigara hizi, au sio bwana? Tuingie zetu mjengoni. Baridi au sio bwana? Kweli kauzauza sigara kamaliza. Twenzetuni wanangu, nyanyuka taa, au sio bwana? Kuna duka kubwa tu, lakini nyuma ya duka ndio kuna chumba chake yule baharia.
Namjua ni.
Si hatujui wala nini, au sio bwana? Kwa sababu yeye baada akitoka hapo anaingia dukani, tajiri wake Muhindi.
Ah.
Lakini akitoka kuuza sigara hapo anaingia dukani, anauza duka yani. Afe tajiri wake Muhindi. Afe yule
Kenda nje kendao kama chake.
kile chake, kwa sababu
Alafu kwa mshua ndicho.
kwa mshua ndicho, kwa sababu mshua pale kwa mshua afungui mida ile anayotoka yeye, kwa sababu saa 12 yeye yuko pale, saa 1 kamaliza.
Sigara. Kwa hiyo anarudi kwenye mishe yake. Kwa hiyo pale kwenye duka lake kwa nyuma ndio kuna chumba chake. Kwa hiyo sisi tumezunguka nyuma katutia magetoni, au sio bwana? Bwana tulieni hapa baridi nini, akaenda akatustendia mkate nini, au sio bwana? Chawali pale cha kuku, au sio bwana?
Mjomba kwa amekula yote.
Kule mwanangu kuku tu.
Ah.
Kule.
Eh.
Sasa maharage huwezi kununua.
Ah.
Maharage yako juu.
Kwa binsi au?
Maharage yako juu, maharage yanakula washua.
Ndio.
Yule kuku utakula, yani kuku bei rahisi.
Kuku maharage mengi, kuku adimu. Alafu kule kuku wengi demi.
Maharage adimu. Basi kweli mwanangu. Toka pale usio bwana. Tumetoka pale au sio bwana?
Kwa kichelo cha mchele.
Kwa kitu cha mchele pale, cha mchele mwanangu, au sio bwana? Maziwa pembeni, au sio bwana? Tumegonga gonga pale, ndio mshikaji anatuambia bwana, hapa sio sehemu ya kuishi, kwa sababu hapa wazee wengi wabongo hapo ndio wanaishi, lakini wanaishi nje huko ya mji huko, malocation huko, unaona milimani juu kule ndio wanaishi wabongo hapa, wanakuja tu one time na lakini hapa sio sehemu ya kuishi. Basi kweli bwana, tumegonga gonga pale, akatuambia mida mida hapa, au sio bwana, kuna wabongo fulani wana kisaluni chao pale, kwa sababu visaluni vya kule vya mahema tu vile, hata hapa ukija unaiweka, au sio bwana? Unafanya au sio bwana? Basi kuna wabongo pale wanakuja pale baadaye, au sio bwana? Mkienda pale, au sio bwana, watakuungieni bwana baridi, au sio bwana? Tumekaa hapa kama ile saa 10 kweli, nachomoka pale, kaingia zake dukani asubuhi ile, si tumechomoka pale kweli kwenda pale maskani pale, tukakuta wabongo. Yaani wabongo utafikiwa kwa Amerika. Bongo wamejiachia, wana mama silifa, au sio bwana? Dunda kama uko Ulaya au vipi bwana, madereki nini, au sio bwana? Si hata tukawajua kama hao wabongo.
Zinabadilika sasa.
Hadi jinsi walivyobadilika, au sio bwana? Ukicheki pembeni pale kuna BMW imepaki, mpira mkubwa.
Amefunga.
Basi mwanangu mpaka pale. Bwana vipi? Wao wenyewe jinsi tunavyokwenda tunawaface tunawafuata, au sio bwana? Wakajua hawa wabongo hawa. Basi mpaka pale. Bwana vipi? Tukamwambia fresh, shwari shwari. Nyewe wabongo? Tukamwambia sio wabongo. Mmeingia lini hapa? Sema leo tumeingia jana. Wakawa wanajifanya ile kuja kwa mmoja mmoja wanamuuliza maswali, au sio bwana?
Zamani wapi?
Wewe wapi zamani? Ama mimi zangu Magomeni hapo Mwembe Chai. Mwembe Chai. Mwembe Chai unamjua mtoto gani au mtu gani unamjua au vipi bwana? Mtu fulani unamjua au sio bwana? Sasa mimi kuna mchizi wamemtaja, afu huyo mchizi sasa anakaa mtaa kwetu wa pili yake. Namfahamu anaitwa Gana Lei. Bwana kuna mchizi mmoja, mchizi boti anakaa Mwembe Chai au sio bwana, anaitwa Mgana Lei. Unamjua? Kaambia huyo blaza yangu sasa. Na huyo Gana Lei blaza yangu au vipi bwana? Maskani yake feri. Kweli wewe mwanangu? Unamjua Mgana Lei au vipi bwana? Da, kweli mwanangu, tulia mwanangu, fresh. Wakaulizwa wale, huyu Kinondoni, huyu wapi au vipi bwana, baridi. Tulieni hapo wanangu. Basi kweli mwanangu tumetulia, au sio bwana? Ukaletwa mkate.
Yeah.
Ukaletwa soda. Tukagonga. Sasa wapi hapo wanangu? Na bwana, sisi nataka tuingize tu debeni, au sio bwana?
Wanatari kwa babu kwa tata.
Debeni kwa Natali, au sio bwana? Da, sasa sikilizeni wewe baharia au vipi bwana? Hapa kuna mchizi baadaye anakuja au vipi bwana? Lakini yeye afiki debeni. Yeye anaishi wapi? Richard Bay. Tukamwambia baridi, hata Richard Bay Chega tu, sisi tunakwenda kuishi au vipi bwana?
Chega.
Akatuambia hapo Richard Bay beach, watu wanapiga mameli yao wanaenda kuishi Ulaya. Au sio bwana? Kama vipi au sio bwana? Na nyewe machizi bote au vipi bwana? Naenda kukaa beach mnapiga mameli yenu au vipi bwana? Mnabadilisha ulimwengu. Mnakwenda kuishi Ulaya au sio bwana? Kana baridi au sio bwana? Ngoja tumsubiri mchizi. Kwa hivyo dakika nusu saa hivi mchizi akaja na pick up hivi. Mpaka pale salimia machizi nini bwana, vipi, fresh fresh, shwari shwari. Akamwambia oya baharia, unaona wana au vipi bwana, hao wanaingia hao Richard Bay hao, wapeleke Richard Bay. Baridi. Mimi si ndo naingia hapo Richard Bay hapo baridi. Basi kweli mwanangu, muda wa kuondoka katika ndinga au sio bwana?
Yani ukiangalia ile barabara zile za kule au mwanangu, yani Ulaya.
Yeah.
Yani Ulaya fena ukiangalia yale majani yake ya kijani au vipi bwana, yani yako fresh.
Yaani ukiangalia kabisa unaona kabisa hii salama.
Basi kweli mwanangu tumetembea mpaka tukaingia hapo Chaka hapo.
Chadibei yenyewe kabisa.
Chadibei Chaka hiyo. Ingia pale au vipi bwana, kuna sehemu moja inaitwa Matafuleni. Yani hapo Matafuleni au vipi bwana, hapo ndio sehemu kama soko fulani watu wanakunywa bia, kuna chai hapo asubuhi. Yani ile baraganti ile. Hapo kuna pombe kali sijui nini. Yani baraganti yani hapo Matafuleni hapo. Na mchizi akatuacha pale. Mchizi kutuacha pale nini fresh. Yani hicho kipindi hicho mimi mwanangu usiseme, yani mimi niko na nywele zile hizi, hapo nywele zile chafu au sio bwana?
Uko uja sio mkonga ni kama shagi.
Shagi tu sio mkonga ni.
Ah, umeziachia hapo
Nimeziachia tu ile rafu au vipi bwana?
kabisa.
Nywele nyingi kishenzi.
Yeah.
Basi kweli kufika pale chizi yule akatuacha pale nini fresh fresh.
Yeah.
Matafuleni sasa pale. Sasa pale tumetulia. Nikamwona blaza mmoja akaniangalia. Akanifuata.
Ah.
Bwana vipi? Nikamwambia fresh, shwari shwari, mbongo shwari shwari. Sasa yule blaza akati anakuja nikawa namfananisha na mtoto mmoja, mtoto wa shangazi yangu anakaa Temeke Mikoroshini. Nikawa namfananisha yule brother anayekuja. Ndio yeye au siye?
Yeah.
Na yeye sasa akati anakuja au vipi bwana? Kanijua kabisa moja kwa moja mimi yule namjua, mimi yule mtoto wa mjomba wangu. Basi mpaka pale. Bwana vipi fresh, shwari shwari, nakuaje? Unanifahamu? Nakwambia brother mimi nakufahamu. Mtoto wa shangazi pale Temeke Mikoroshini. Akawaita sasa machizi, oya, namuona huyu. Yule nilompokea juzi yule mdogo wangu lakini wa kitaani. Mtoto wa mtaa.
Ah.
Lakini huyu binamu, jomba na shangazi.
Ah. Kabisa.
Ndugu yangu kabisa huyu hapa. Vipi mwanangu fresh, kwa tunapiga sasa story za nyumbani nini fresh huko, nikamwambia fresh nini. Bali yangu mwanangu hizo nywele zinatisha. Zinatisha mwanangu, au sio bwana, njoo huko. Akanichukua mwanangu au vipi bwana, akaenda akanitoa bonge la pala.
Dongo.
Dongo la bonge la pala, afu sasa nimekwenda pale mwanangu alivyonitoa lile bongo, yani dongo lile au sio bwana? Naonekana kama mdogo mdogo kwa sababu nilikonda, si unajua vyakula vyenyewe njiani mnavyokula au sio bwana, sometime hamli.
Kampo utuo
Kama mko utua sometime ndo mnakula mikate mikavu. Kwa hiyo nimefika kule nimekonda.
konda
Mchizi akaniambia nakupa wiki tu.
kabisa.
Si hapa si bichi, lakini nakupa wiki tu mdogo wangu.
Yeah.
Shavu dodo shingo pila. Lazima utoe shavu.
Kabisa.
Kaambia baridi mjomba.
Acha tuone.
Basi kweli baada ya kunyoa kipara au sio bwana fresh. Akaniambia sasa wabongo wanapatikana wapi? Njoo nikuonyeshe. Akanipeleka mpaka wanapopatikana wabongo. Kuna sehemu moja pa boxer hiyo. Supermarket hiyo. Yani kule juu imeandikwa boxer fena. Kuna ngumi kabisa ni michoro yani boxer.
Choro yani. Ah.
Lakini ni supermarket.
Ah.
Ndio akaniambia naona hapa ndio anapatikana wabongo na hapa watu ndio wanapopata hela au sio bwana, ya kutumia na ya kula na kila kitu.
Kila kitu. Kashi hapa.
Hapa hapa tunasema mwingine ukiitwa au vipi bwana, unaenda kupiga kazi, unachukua hela yako unarudi.
Rudi hapa maskani.
Lakini hapa watu ndio wanapopata. Anachukua, unaona kama hivyo anabeba mizigo nini au vipi bwana, ukipata randi 10 randi ngapi, lakini pale kwa keshia pale hela ya kula unapeleka randi 2 tu, yoyote iliyobaki yako. Maisha pale ndio alivyo.
Nini?
Kwenda daza baridi saluti.
Chapo wa mitete.
Chape wa mitete, nikamwambia mdaza saluti, mwanamume chupa sehemu yote upasuka.
Mechi halali.
Baridi mdogo wangu. Basi kweli mwanangu naingia pale sasa, au sio bwana? Kila ninapokwenda yani nafika pale boxer pale, nafika yule namjua, yule namjua, yule namjua, nawakuta wana kibao nawajua, watoto wa Mburahati sijui watoto wa Kagera, wasira kibao nawajua.
Sina kiwao.
Basi kweli mwanangu nafika pale, bwana Kizota vipi? Nikamwambia fresh. Umeingia maisha haya? Nikamwambia nimeingia brother maisha haya. Baridi mwanangu, mtoto mmoja, mtoto wa Mburahati huyo.
Tena mwenyewe yuko bwana, Stweka, umeingia Stweka, ngombe nimeingia maisha haya Stweka. Da mwanangu baridi Stweka, umeingia ndo maisha yetu haya Stweka mwanangu. Baada ya mpira au vipi bwana, ndo haya maisha haya. Hii bichi mwanangu, hii hapa chaka. Hapo napiga meli yako mwanangu au vipi bwana, unakwenda kubadilisha maisha. Watu wanakuja kushangaa bongo huko.
Ndio
Ndio yeye yule, au sio bwana? Karibu mwanangu, nikamwambia peace and love. Amani na upendo. Mimi nishafika hapa, mradi nimekutana na wanangu. Kama nyumbani mboni.
kabisa.
Basi kweli mwanangu maisha kana yanakwenda. Yaani ile siku ya kwanza ile, au sio bwana? Tulia tulia pale, au sio bwana? Imefika kama mida saa 10 10 hivi jioni, na tunasikia wale mafresh wako wapi wale walioingia leo?
Yeah. Masea.
Masela hao. Wale mafresh wako wapi? Ikabidi si twende pale watu watatu, au sio bwana? Tukaingizwa supermarket pale, au sio bwana? Tukabanka banka mamichele, sijui vipande pande vya kuku, sijui nini, manyanya nyanya nini, au sio bwana? Akapewa na mwenyeji mmoja au vipi bwana, oya nenda nao chaka. Basi kweli mwanangu tukabeba michele yetu pale, au sio bwana, manyanya yetu, mamitunguu sijui au vipi bwana, vipande vya kuku.
Tente.
Hao mdogo mdogo yani tunaingia zetu wapi sasa?
Chakani.
Machakani ndo mijengoni huko. Basi ta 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 na wenyewe nakwambia oya, tembea watu wawili wawili hapo, sio mnatembea ile kama tuko Bongo.
Kama tuko Bongo kijahazi.
Kwa hiyo wengine wawili mbele, wawili nyuma.
Yeah, nyuma kabisa. Yote kwa ajili ya usalama wa askari.
Natembea. Salama askari, kwa sababu wenyewe washazoea ule wazuru wanatembea wawili wawili yani. Basi kweli wanangu ta ta ta. Sasa hiyo chaka, au sio bwana? Yaani unaingia chaka, yani gari lolote lisikuone kama unaingia sehemu ile. Kwa hiyo mnakwenda za rodi zinazopita zile.
Gari za lodi za juu. Okay.
Zisikuone kama unaingia.
Wewe utulie kwanza kabla ya kuingia, angalia usalama.
Angalia huku kama kuna gari, angalia kuna, kama hakuna gari. Sha.
Salama.
Nazama. Na sheria ya kuingia chaka au vipi bwana? Mabaharia anavyokuambia. Ukishaingia chaka kwenda kwa kuni. Unaokota kuni. Hizo kuni ndio zinaenda kupikiwa kule.
Pika. Kwa unapoanza kuingia msituni ujue uanze kupata kuni hapo hapo.
Sio unapoanza wale wote, ukitoka zako town unakwenda zako kulala chaka. Si unatoka town unaenda kulala chaka jioni, basi lazima uzingatie kuni.
Kuni.
Una mzigo wako wa kuni, ukifika pale unaubwaga. Unapandisha juu tena maskani chaka. Yani lile chaka, nyani, ngedere.
Chaka chaka kweli. Sikia machakani machakani kweli.
Kweli, lakini watu wamejenga
Tension.
yale
Mradi nipo South Africa.
maburuki yale, au sio bwana? Juu ile imepigwa maana ni malailoni, au sio bwana? Pigwa malailoni au vipi bwana?
Mvua.
Lailoni kuanzia juu mpaka chini, mpaka chini au vipi bwana? Miti ile imepigwa, yani mipango fresh au vipi bwana? Mule ndani mule, au sio bwana? Zimepigwa nani sasa zile maboksi yale. Pigwa maboksi kote ndani mule. Fresh.
Kinga down. Bosi tu.
Kibosi tu yani au vipi bwana? Kwa hiyo ukishatoka zako huko, ingia pale, beba kuni, unapeleka kule. Au sio bwana? Na ukishafika kule au vipi bwana, kama ukubeba kuni au sio bwana, unapewa ndoo ya maji, uchote maji bondeni.
Oh.
Kwa sababu unavuka maji au sio bwana, mfereji wa maji wenyewe anaita mfereji wa Japao. Mto Japao yeye anakuambia mabari au mto Japao. Unauvuka unapandisha juu, ile juu ndo kuna jiko sehemu ya kupikia. Kwa hiyo kama hukuchukua kuni inabidi uchukue maji, ushuke chini uchukue maji upeleke. Kwa hiyo sisi maforena tulivyofika kule au sio bwana, sisi kazi yetu kumenyamenya vile vitunguu vile au vipi bwana, nyanya, kuandaa msosi.
Damso.
Yaani tunamwandalia ule chifu anayejua kupika ule.
Luka. Luka ushasufuria, nini chap chap.
Kausha nini nini au sio bwana. Nyanya zile, nyanya zinachemshwa afu unatoa maganda yale.
Huko mmetoka huko mmeacha asili yenu za kukata, mnaamua kuchemsha.
Yaani kule ndio hivyo, nakwambia usafi zaidi.
Kwa nyanya ukiichemsha afu ukiibandua maganda ikiwa ishahali ishaiva kwenye mchemsho, ni kwamba ndio inakuwa safi zaidi.
Na kwa lile chuzi diko diko lile.
Okay. Bwana tutajaribu.
Chuzi lile diko diko lile.
Wewe utakuja unaiponda hiyo.
Hiyo unaiponda sometime au vipi bwana, wewe katika ukikata vile vile au vipi bwana, katika kupika pale au sio bwana. Ukiwa unaiponda ponda ile unakoroga koroga.
Pondea mle mle kwanza.
Basi kweli sisi tunatengeneza ile, tukishamaliza pale tunamwachia chifu. Yule chifu kuna mzee mmoja anaitwa mzee Asbaha. Mrefu hivi kashapanda sana meli hapo.
Mbongo naye.
Huyo mbongo ana kambulati lakini marehemu
Kashakufa.
Kashakufa.
Okay.
Huyo mzee huyo. Huyo ndio alikuwa chifu hapo. Kishamtayarishia nini? Anaingia jikoni, anatoa kitu.
Kibabe.
Kishatoa kitu, kishatolewa kitu kile cha kibabe nini au vipi bwana? Huko mpunga kwenda mbele tu.
Chele tu, hamna ugali huko.
Chele tu. Ugali labda wewe mwenyewe utake kupika ugali.
Ah, kila mimi nimechoka bwana.
Naona kwenda kupika ugali kama siku zile za Jumapili, kwa sababu
Kwenda kujipikia kila watu kufuria
Jumapili inakuwa off, mwendi town. Jumapili ile free, Jumapili mnafanya usafi beach. Kuwafua nguo nini nini.
machakani.
Machakani.
Hapamtoki hapo.
Hapo hamtoki. Wewe mwenyewe sasa ukitaka kuamua kutoka unakwenda kutoka, unaenda kulewa huko.
Selenge zako juu, akimba wako.
Silenge zako unaenda kulewa huko, unarudi zako usiku pale au saa 12 unakuja unatulia. Lakini Jumapili siku ya usafi.
Okay.
Jumapili siku ya usafi.
Safi.
Jumatatu ndo basi watu wamejenga bwana maburuki yale, au sio bwana, fresh. Ndani fresh, au sio bwana. Ile siku ya kwanza sisi tumefika pale, chapika chakula nini, haya kwenda kwa beseni, kwa sababu nani wenyewe mabeseni yale makubwa kama haya. Mabeseni haya ndo sahani za kulia.
Ndio mnalia kuna mabeseni.
Kwenye mabeseni kama haya.
Tu.
Kwa mabeseni pale nini au vivutio msosi nini, au sio bwana, watano watano. Watano watano mnagonga mpaka ile ndinda yani ile fresh, kula ulizike.
Dinda. Ile kula ulizike, sio kana kimbizi ile kula ushibe.
Kula ushibe mwanangu.
Sosi uishi. Ah.
Sasa sisi katika jahazi letu kulikuwa na mtoto mmoja wa Kinondoni. Yaani huyo mtu wa kuzingatia ndizi.
Kabisa. Yaani hapigi mchele bila ndizi.
Daile. Huyo hapigi mchele bila ndizi.
Na ndizi.
Daile. Mchele ndizi huyo.
Kabisa.
Basi kweli mnagonga siku ya kwanza wanangu, tuligonga pale nini fresh, au sio bwana? Watu wamekula kula dawa nini, au sio bwana? Story story, vikundi vikundi tu.
Hapo mnapiga story kupitia njiani, kupitia hivi, msalaba.
Tia hivyo pitia hivi, au sio bwana? Mnapanga ndonga zenu bwana. Lini tutakwenda kupanda meli, au sio bwana? Nani na nani wataenda kupanda meli?
Na bichi ile mnaiona.
Bichi hapo, kwa sababu pale kuna doksi uwanja wa Fujo, afu na kuna doksi inaitwa terminal. Yaani ile terminal, doksi ya terminal ile ndio meli kubwa kubwa zile ambayo ile passport mambo ya Ulaya nini, au sio bwana?
Rio de Janeiro, Brazil, kwa mabara hiyo.
Brazil wapi, au sio bwana? Lakini hapo uwanja wa Fujo unakuta meli zenyewe zinazokwenda nchi za Kiarabu, au sio bwana? Afrika Afrika huko, au sio bwana? Chache chache sana, yani ukipiga au vipi bwana, unakwenda za Ulaya. Labda imekuja pale, imekuja imejazia mzigo, chajazia mzigo au vipi bwana, ndio inatembea labda Ulaya.
Yes.
Lakini zile zinazotoka pale uwanja wa Fujo zinakwenda tu nchi za Kiarabu, Afrika Afrika nini. Unaweza ukastukiwa unaletwa mpaka kwenu.
Ah, Bongo.
Unaletwa Bongo. Wangapi bwana wameletwa Bongo?
Chuma nimepaki. Ukichungulia hii mbona feri?
Tanzania minazi mingi. Basi kweli mwanangu, au sio bwana?
Kabisa.
Baada ya kula msosi pale bwana, kila mtu yule naingia mjengoni, na ukishamaliza hapo unazingatia chombo chako ulicho mnakiosha nini, mnaweka sehemu anaita kabatini hapo.
Ah, utulia.
Anaweka hapo bwana, baridi baridi, jamani, mabaharia kesho kesho, kila mtu anaingia kwenye mjengo wake sasa, kwenye geto lake. Sasa mimi siku ya kwanza au vipi bwana, chakula nini fresh aka geto. Geto siku au vipi bwana, tumbo likawa linanisumbua.
Sosi mpya.
Tumbo linanisumbua sana, tumbo limenisumbua sana mwanangu.
Kabisa.
Afu nje nataka kutoka, afu na nje yenyewe sipaelewi giza, afu na sasa ile porini, mara unasikia
Ah, nyoka kabisa.
kama mtu anakimbia au nyoka na
Anatembea kwenye majani.
nikaona simtanie. Mimi nikatoka hivyo hivyo nenda kujisaidia.
Hivyo hivyo.
Chukua tishu zile, kwa sababu kule tishu ndio mara nyingi sana tishu.
Na ndio maana nasikia sasa tumeweka ustaarabu wa maji kule.
Ndio tishu zao natumia sana tishu, nikachukua tishu yangu.
Mzungu nao umewaharibu.
Chukua tishu yangu mimi nikaanza kujisaidia kweli au vipi bwana, unajisaidia lakini mwanangu kule unasikia huku
Mzigo tunarudi.
basi mwanangu kujisaidia.
Mzigo zinarudi tena.